Mapela, bibi kapika mapela na kifaranga cha kuku. Tiapa tiapa, kama utakisema nilie.
Wewe nini huko unapotoka? Wenzetu wako wapi?
Sijaona.
Yaani hauwezi kuamini. Nimekutana hivi uso kwa uso.
Eh?
Yaani natokea tu huyu hapa.
Umekutana naye?
Sasa je? Yaani kilichonisaidia sisi kwetu kule mizimu. Eh? Wewe nilivyokutana naye tu hivi. Nikamwambia wewe, sitaki mazoea. Akapotea. Ila cha msingi sasa hivi cha kufanya.
Ndio.
Tutafute kwanza direct, afu tuwataarifu na ndugu zetu.
Basi tuondoke.
Tuondokaje sasa hapa na wewe wakati director unapajua, si unapajua, si ndio ametuleta yeye. Cha msingi tu tutafute director tuwapigie na. Hapo director alikuwa sahihi kumbe. Msitu hapana bwana.
Msitu wa maajabu.
Eh? Mtandao hamna.
Mtandao hamna.
Wewe simu yako iko wapi? Hapa cha kufanya, tutafute director ndio yeye atuelekeze jinsi ya kutoka hapa. Na chengine, huyu mzimu nilichogundua, sio sisi kwetu kule mizimu, yani tumeisomea kila kitu. Tukitembea wote kwa pamoja anatuogopa.
Basi tuende.
Hapa tunyanyuke tukamtafute director. Hapa sasa inabidi tuwe makini. Huyu jini nilichogundua, umeona? Anasubiri tutawanyike. Tukitembea kwa pamoja kwa makundi anatuogopa. Maana mimi alivyotokea tu. Sisi kwa unajua kwetu kule mizimu nini ya kwetu, nimemtisha tu kidogo akimbia. Ina maana tukitembea kwa pamoja anatuogopa. Yaani tukitembea taratibu hivi, kila mtu kivyake vyake hivi, tutakufa vibaya.
Basi twende tukatafute.
Hata tuelewe. Tuanzie huko huko sijui. Wewe si ndio umetoka huko? Twende kwa hivi.
Mizimu inataka kuongea na mimi sasa hivi. Wewe unataka tutoke hapa?
Ndio.
Sasa sikia, tufanye jambo hili moja.
Moja.
Ili njia ipatikane, jinsi mizimu ilivyoniambia. Si nimekwambia mizimu ya babu yangu inafanyaje?
Inafanya kazi.
Ili tutoke hapa. Mizimu imesema ukubali kulala na mimi.
Kulala na wewe?
Sasa unachoshangaa cha ajabu nini hapa?
Hapana, siwezi.
Wewe unataka utoke utaki?
Kutoka nataka, lakini sitaki kulala na wewe.
Sikiliza.
Unakumbuka masharti ya huu msitu wanasemaje?
Masharti nini? Ukisema ufuate masharti ya huu msitu hautotoka. Na masharti yapo ili kwa sababu ya kuyavunja. Unanielewa?
Ndio.
Sikiliza, wewe ukubali kulala na mimi. Sawa. Dakika chache tu mizimu inaweza kuniongoza mpaka tukaiona njia na tukatoka. Sasa wewe kama hutaki, sema. Chagua amuzi ambayo ni sahihi. Si umenielewa?
Ndio.
Niambie. Tu tukaanza hata sasa hivi. Njia tutaipata.
Twende.
Hao ndio maneno. Usiwaze huko na mimi. Sawa? Yes. Tuingie kwa hapa chap chap. Hamna muda wa kupoteza. Mtoto. Nini huko mapolini wewe?
Na kwanza hakuwaua. Sasa kwa hichi mlichokifanya, sasa mnaenda kuuawa.
Afu mtoto umetumwa, sepa potea. Afu mtoto kama vimetumwa hivi. Ha?
Amepotea.
Hao mtoto kama mara ya kwanza wale. Sasa sikia, wewe usiwaze. Kwa sababu tumemaliza hivi. Haina shida. Twende. Twende. Bwana.